Baba mama sina kesha toswa kafara. Baby ulikiski kumbe msalitiwe. Una yangu meli tayari kwisha zamia. Mambo fiti fiti yote ka enjoy daily. Tamba bi mwana zimebaki kumbu lady. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu wendo ulinidanganya. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nimebaki kilio. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu zimesali sonona. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu mbona kanizulumu.
Hello my people, it's your boy again here, Baddi Malloh. Kuna wasee wengine wanapenda kuniita Steve. Mi niko fiti, I hope pia nyinyi mko fiti. And today I've just decided to come up with something different. Special edition, Guza Kipaji Mtaani, guys. And today nimetafuta msee fulani hapa hivi. I know you guys maybe kuna wasee wanamjua. So nataka before hata tuendelee guys, eh? If you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe. I will appreciate you so much. For the returning subscribers, thank you so much. So today I've just decided to come up with a special edition Guza Talanta Mtaani, guys. Juu hapa nje kuna wasee wako na talanta, wako na kipaji pale mtaani na ni poa tuwainue vile tunaweza, then from there tuone vile itakuwa. So today nimetafuta msee mnoma sana hapa hivi anajiita, sitaki kusema, nataka yeye mwenyewe ajisemee, and from there tuone vile itakuwa. Ni aje bro?
Niko freshi kabisa, niko tu sawa.
Uko fresh? Naomba tu pass sauti kidogo ndo wasee wakupate poa, unacheki. So mi naitwa Baddi Malloh. Kuna wasee wengine wanapenda kuniita Steve na nimeona ni poa nikutafute. Umekuwa ukinitafuta ukinicall ni aje, nikasema ni aje today juu nimekuwa fixed up sana. Acha nisijakuwa nikiupload, wasee wamekuwa wakiniuliza ni aje Baddi, ulipotelea wapi, mbona siku hizi upost, ni aje ni aje. So today nimeona nifungue na wewe, tuone vile itakuwa, si pia wasee wapate kukujua, unacheki. So naomba tu uface tu kamera hapa hivi ujiintroduce, na then from there tuone vile itakuwa.
Okay, freshi. Majina wananiita Tamba B.
Unajiita Tamba B.
Najiita Tamba B pale. Mi ni msanii wa Bongo kutokea Kenya. Mi ni mzee wa tu wa hii Kenya yetu tu mazee. So nimekuwa niking'ang'ana kwenye sekta yangu ama kwenye hafla zangu za kimziki, at least nione kama naweza peleka mziki wa kwangu pale mbele ama inakuwaje?
Hiyo ni fresh tena zaidi. Umesema unafanya mziki ya bongo, si ndio? Na tukijaribu kuangalia bongo most of the time unaipata TZ. Mbona like ukaamua kufanya bongo na si dancehall kama wasee wengi hapa hivi Kenya ama hip hop? Mbona ukaamua kufanya bongo? Na before hata hiyo, mbona ukaamua kujiita Tamba B? Tamba B ni jina yako kiusanii ama ni jina yako ile rasmi?
Okay, freshi. Tamba B ni jina yangu pale ya kiusanii. Na kuhusiana na mziki wangu wa bongo, sababu ya kuamua kufanya mziki wangu wa bongo, ukiangalia mi nimezaliwa, mi ni mzee wa Taita, naona. So mazee, nimekuwa kwenye pilika pilika zangu, nimekuwa tu nipo na usuhuba wa karibu na washikaji wengi wa Tanzania vile.
Oh.
So nikakuwa hata mimi mwenyewe tangia kitambo, ukiangalia kutoka kitambo tu nilipoanza kuandika mziki wa kwangu pale, nilikuwa naandika mziki hata ukisikiza flow ya kwake pale, ni bongo tu, unaona.
Bongo bongo
Sababu bongo unapata most of time tuna base na mapenzi.
mapenzi. So nikakuuliza Tamba B, like kuna ile specific meaning ya Tamba B ama ni like ilitokana na nini?
Okay, freshi. Ukiangalia mziki nilipoanza mziki, ukiangalia nyimbo zangu za mwanzoni, nilikuwa nimeingia na jina ya S-Boy. S-Boy ilikuwa tu ni EOS ilikuwa inasimamia jina ya kwangu ya kizungu pale ya Simon. Lakini kwa muda uliposonga nikaona siku moja nabania kuwa na ndoto kubwa sana, bania kwenda mbali kabisa. So ipo siku nitataka nitambe vizuri, unaona. So acha niseme Tamba B imetokana na nini ile bidii ya kwangu na ninachotaka kufanya ama kukipata pale.
So umeamua kutamba kutamba kutamba.
Nimeamua kutamba hivyo.
So nikakuuliza bro, unajua kila msanii ako na yule role model. Kuna yule msanii mkubwa yule big artist anamwangalia pale, nikasema siku moja ningetaka kuwa kama msanii fulani, unacheki, si ndio? Siku moja ningetaka kuwa msanii fulani, ningetaka kufanya collab na msanii fulani. Maybe uko na role model bro, si ndio? Ni unaangalia msanii yupi hapa Kenya, eh? Ama East Africa ama maybe international, unaangalia msanii yupi? Kwa tuanze na hapa Kenya.
Okay, fresh, acha niseme hapa Kenya msanii yupo ninayemwangalia, msanii Masauti.
Masauti.
Kwa sababu ukisikia hata mziki wa Masauti alipokuwa anaanza mziki, sio eti kwamba eti naongea kwa ubaya, lakini msanii nani Masauti alipokuwa anaanza mziki wa kwake pale, alianza mziki wa kibongo. Ni hivi tu naona kidogo kidogo sometimes anafanya mziki unasikia ni kama hivi kigenge, lakini ule ni msee wa bongo, unaona.
Yeah.
So hapa Kenya mi Masauti nampa namba kikwangu.
So bro, nikakuuliza before hata tuendelee, umesema wewe ni mwanamuziki upcoming artist, ndio umeamua kufanya bongo. So unataka kumaanisha so far kuna ngoma zile umefanya pale hivyo, si wanaweza wakaingia kwa platforms wakakupata pale hivyo, umefanya maybe hata maybe uko na ngoma latest ama ni aje? Hebu tueleze juu nikushow wase wenye wataenda kuangalia pale hivyo, my fans wataenda kuangalia kazi yako na wataenda comment hapo hivyo kwa comment section, obvious hapo hivyo nitaweza kupata feedback. So just tell us whether kuna ngoma mpya ama ni aje, bro.
Okay, fresh. Mziki wa kwangu pale ukiangalia kwenye my YouTube channel ipo ngoma iko na tuseme miezi kama 3 hivyo kwa sasa. Kidogo nimetulia kidogo, lakini sio eti kwamba nimetulia. Kuna album fulani na work on it. Album ambao kutakuwa na ushirika wa wasanii wakubwa ambao wengi mnawapenda, unaona. So nimekuwa tu nimetulia nikiwa kwenye pilika pilika tu za kutafuta hizo collabo, vitu kama zile. So ukiingia pale kwenye my YouTube channel,
Tamba B.
mziki wangu ule latest sasa ambao nimeweka hivi karibuni ni Moyo Wangu.
Moyo Wangu. So sasa hivi tunaongea, kuna video kwa pale YouTube katika channel yako Tamba B inaitwa Moyo Wangu, iko na hadi video.
Ukiingia pale kwenye my YouTube channel ya Tamba B, Tamba ni ya Kiswahili tu, Tamba uspace kidogo uandike B, utapata kuna video moja safi kabisa. Audio nimeifanyia Tanzania, video ndo nimeifanyia huku Kenya.
So sasa hivi hapo hivi live on camera, naomba tu ukaweze akuwapatia clue kidogo, uanze kuwaimbia maybe stanza moja ama chorus hivi, unaona, at least ujaribu kuwaonjesha, ndipo ukifanya hivyo waende wakaingia pale YouTube na uangalie ngoma yote, si ndio? So naomba tu face camera pale hivyo na upige either stanza moja ama chorus, alafu ujaribu kuwe na, si unajua hizo vocals ni sauti, najua kunyonga juu wewe ni msee wa bongo, si ndio? Naomba tu face camera pale hivyo, alafu ufanye maneno.
Kabisa. Okay, fresh, acha niwafanyie ngoma yangu latest ya Moyo Wangu.
Yeah.
Nitawafanyia ikiwezekana tu, stanza na chorus tu kidogo tu.
Okay, let's go.
Yeah. Wamekuchiti kwa mapambo wa masura, vipini benzi kabaki kufura, amani kwisha chumbani majuto, kumboli chiti nimesalia palundo. Mwanangu smoni mama kageuka wara, tetezi ati nilimtoza kafara, kaugonjwa sponi muda wote ni hasara. Baba mama sina kesha tozwa kafara, baby ulikiss kiss kumbe msalitiwe, ona yangu meli tayari kwisha zamia, mambo fiti fiti yote kaenjoy daily. Tambabi mwana zimebaki kumbulate, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu wendo ulinidanganya, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu zimesali sonona, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu mbona kanizulumu.
Moyo wangu.
Yeah.
Moyo wangu. Unajua mimi si msee wa bongo. Umesema moyo wangu, moyo wangu
Ukanizulumu, yani vile hiyo dhulma hiyo.
ukanizulumu. Yeah. Ngoma fiti sana bro, hata sikuwa na speak kama unaweza fanya kitu kama hiyo. Yaani umeamua like sijui ni kufufua bongo. Unajua hapa Kenya most of our artists hapa hivi kwangi most of the time wameweka pressure ile mingi kwa bongo, unaona wameweka kwa hip hop, dancehall, but naona umeamua like kushikana watu wase kama akina B Classic, unaona?
Okay, fresh, hiyo ni kweli. Mi ninapoangalia hapa Kenya, sio tu kwamba eti naongea visivyo, lakini ninapoangalia hapa Kenya sioni kama kuna mziki wa bongo saizi.
Yeah.
Kenya sijaona kama kuna mziki wa bongo ambao unafanywa. So ndo maana mi nimeamua kuja kama Tamba B, kwa sababu ukiangalia mziki wa bongo, ukisikiza wasanii wa Tanzania pale na usikize wasanii wetu wa Kenya, utasikia kuna tofauti kidogo, unaona. So mziki wangu ukiusikiza kabisa, hata kwa sababu ukiangalia ngoma zangu pale comment section pale, naona wote wanasema Rayvanny wetu wa Kenya. Na kusema kweli nimeamua nije na hiyo nini no, hiyo nije na hiyo nini, hiyo ladha ya bongo sasa. Nione jinsi utafanya mase.
So bro, nakwambia hivi, all the best, like kujituma hivyo, uko na kazi safi bro. Sasa chenye imebaki ni kwenda kujituma, unaona. So jaribu invest kwa muziki, unacheki bro. So I wish you the best bro. Just keep on working hard and everything shall work out for you bro. Unacheki. So bro, nataka kukwambia hivi eh. Ningetaka kuuliza, unajua kwa music industry eh, hakuna kitu haina changamoto, si ndio? So what are the challenges that zenye unapitia kama mwanamuziki kuwa upcoming artist? Naomba tu tueleze zile challenges zenye unapitia, zile yana magumu unapitia kupitia muziki, maybe kutoa audio ama ni haja video. Jaribu tueleze kidogo, just try to be brief.
Okay, fresh. Kwenye hii safari ya mziki mazee nakwambia zipo changamoto tu ambazo ni mingi sana, unaona. Mi kama msanii napitia changamoto mingi. Moso ukiangalia kama msanii ibuka, unapata wewe mwenyewe ndo una kila kitu, wewe mwenyewe ndo unajifanyia kabla hujapata mfadhili ambao ataamua kuwekeza ile ya kwake kwako, unaona. So unapata kuna kuwa changamoto ya kwanza ni hela, unaona, kwa sababu audio video inakuwa ni changamoto kubwa kabisa kuifanya, unaona. Hauna pesa, unataka kusukuma mziki, hakuna mshikaji yoyote labda anakupa support pale, ni wewe mwenyewe tu unajifanyia mwenyewe. So unapata challenge ya kwanza kubwa kabisa ni hela.
Hela.
Hela kabisa, hiyo inakuwa ni challenge kubwa kabisa kwa sababu huna mfadhili yoyote ambaye unawekeza kwako.
Nini ingine?
Challenge ile nyingine ni discouragement tu za watu tu. Kuna watu mtu utapata okay, umefanya kazi safi, umefanya ngoma safi kabisa. Wewe ukiangalia kwako umefanya to your level best, lakini lazima upate discouragement na watu, sijui wewe umeanza mziki, sijui kama utautoboa kwenye mziki, mziki uko hivi, wapo wengi walianza kitambo, bado hawajamake. So unapata watu wengi ni kama wanajaribu kukupa discouragement usiendelee, unaona. So mi chenye naweza sema kwenye mziki mi napitia challenge ya hela, napita challenge ya nino hizo discouragement na watu, na pia napita changamoto ya watoto wetu hapo niseme, sababu watoto lazima watakuwa wapo kwenye mbio sasa kukimbiza watoto wetu kabisa hivi.
Mingi mingi. Yeah. Inaeleweka. Wasanii wako na changamoto mingi sana. So nimesikia ukisema kuna zile shida unapitia kwa mziki moso, pesa ya kuingia pale studio kurecord, pesa ya kushoot video noma, unacheki. Alafu kuna wale pia unajua hakuna mtu ananga maadui, si ndio? Kuna msee anakuambia pale mtaani, tamba bi uwezane, achana mziki, mziki kuna wenyewe, unacheki. But you just keep on fighting, si ndio? Alafu kila mtu anakuanga na time yake. Kuna ile time yako God alikupangia, unacheki. God's time the best. So just keep on working hard and everything shall work out for you bro. Unacheki. So bro, nikitaka kukuuliza hivi, kuna wale wasanii wengine wako pale pale mtaani, unacheki, mara ma upcoming artist wengine, si ndio? Kuna msee ako pale hivyo mtaani, ako pale ghetto, anasema ni aje, bado yeye pia yeye anafanya muziki, unacheki, na akifanya muziki like anaona like I give up, unacheki, juu maybe hana hela. Ungetaka just an advice, yeah? Ungetaka kumadvise aje kama mwanamuziki, kama upcoming artist asija akaacha muziki, ndoto yake isije kadidimia, ungetaka kumadvise aje? Just face camera pale hivyo and then you just advise those people.
Alright, mi na jambo la busara kabisa la kuwahimiza. Tupo na wasanii ibuka wengi sana, tupo na wasanii ambao ndo mziki wameanza. Unajua kwa kila mara msanii anapoanza mziki huwa na ndoto ya ama yeye hukuwa kwa dhana zake anaona atafanya mziki tu mara moja na atoke, unaona. Lakini nakwambia mziki ni safari. Ukitaka eti hata wale ambao unapata wako na hela kabisa, unapata bado wanakuwa na muda. Hii game mazee lazima uisome kwanza. So chenye mimi naweza ambia vijana wako pale ambao wameanza mziki, kitu ya kwanza lazima uwe mvumilivu. It's all about patience mazee. Kwenye mziki lazima uwe mvumilivu kwa sababu usipokuwa mvumilivu ndo unaona vijana wanajiingiza kwa mambo tofauti tofauti hivi, mnaanza mara Freemason nini nini, kwa sababu unajaribu kung'ang'ania, yani kukimbililia kitu kwa wakati ambao bado hujafika. So kitu ya kwanza naweza si vijana pale nje, lazima ukuwe mvumilivu. Kitu ya pili, You must have self control. Lazima wewe mwenyewe uwe uko na zile na nini, uwe mwenyewe yani uko na your guidelines, yeah, like hiki ndo nafaa nifanye na hiki ndo nafaa nisifanye, alafu jambo la kupe ili ndo nafaa nilipee kipaumbele na hili, unaona vitu kama zile. So jambo lingine,
Hard work.
mziki lazima ukuwe mwenye bidii, I want to tell you, kwa sababu ukiangalia jinsi nimeng'ang'ana, jinsi najaribu kung'ang'ana kufikia digital platforms, whatever whatever was like, mambo na marketing mazee, unaona. So unapata kwenye mziki lazima ung'ang'ane, you must be hardworking, kwa sababu hakuna venye utatulia tu mziki ujilete, hakuna, hiyo haitawezekana, nakwambia. So mazee, linakuwa jambo la busara kabisa. Vijana ambao mko pale nje, tuvumilie mazee na tujue kwamba God's time is the best. Hata unapojaribu kukimbiza mambo wakati kama hujafika bado, ya lazima uwe mvumilivu.
Yeah. So guys, nadhani mmeona huyu jamaa wetu hapa hivi anajiita Tamba B hapa hivi ako na kazi safi kwa pale YouTube. Jaribu inge pale YouTube. Amesema anaitwa Tamba B pale kwa social media platform zote. I think ni on YouTube ama bado kuna platform zingine tunaweza tukakupata pale?
Okay, freshi. Kwenye my Instagram utanipata Tamba B254. Kwenye my Twitter utanipata Tamba B pia 254. Kwenye my Facebook utanipata Tamba B official.
Yeah. So mwingie kwa platform zake zote Tamba B, mwingie pale hivyo angalia kazi yake safi hapo hivyo. Kuna video yake ametoa, I think ni zito around one month ago hivi, video noma sana ameifanya pale hivyo Bongo, kitu safi sana hapo hivyo. And alafu mjaribu mwingie hapo hivyo kwa comment section hapo hivyo, make sure mmecomment poa pale hivyo and we'll appreciate you so much. So ningetaka tu bro kukuuliza hivi kitu simple. Sawa? Si nikuaje, najaribu kusahau kidogo. Okay, fanya aje bro? Kuna msanii pale hivyo umekuwa ukiangalia sana kusema siku moja maybe nikitaka kufanya collab naye, si ndio? Tukienda kupost pale hivyo ataweza kuona kazi yako. Naomba tu mtume message tu pale hivyo kwa kamera, mwambie ni aje. Maybe kama anaweza kupatia collab pale hivyo, si ndio? Na maybe pia kuna fan pale hivyo atababika na kazi yako pale hivyo na akitaka maybe kusupport. Naomba tu muongeleshe pale hivyo. Ndo through the comment section hapo hivyo, nitapata feedback na kama ni support tutapata.
Okay, freshi. Nimesema wako msanii ni msanii Tamba B. So mazee, chenye mimi naweza sema wapo wasanii kama watatu hivyo. Wawili ni wabongo, mmoja ni wa Kenya yetu, ambao kidogo nilikuwa ama nimekuwa kwenye pilka kabisa niking'ang'ania kupata ama kufanya kazi na wao. Yupo msanii kutokea Bongo, ninang'ang'ana kabisa kufanya kazi na msanii Beka Flavour. Beka Flavour, huenda hii video labda itakufikia. Naomba kama labda unaweza nikubalisha tufanye kazi na wewe. Pia kuna msanii mwingine bado wa Bongo, although inakuwa ni changamoto kidogo kumfikia, lakini naamini wakati wa Mungu ndo unastahili na ndo unafaa. So nikiangalia msanii pale Harmonize ni msanii ambao na look up to, kwa sababu ni msanii ambao nasikia, yani ni ule msanii mi na feel like this is a real man, unaona, juu huu ni msanii ambaye anajiamini kwa kila kitu anafanya. This man does it in full force mazee. So amekuwa kabisa mi akinikuza na najaribu kung'ang'ana kabisa kabisa nione jinsi ya kumfikia, kwa sababu ni tu muda ndo haupo, labda ningekupa zaidi na zaidi kuhusiana na jinsi nilivyotoka kwenda kumtafuta. So kumaanisha nipo na hamu kabisa ya kufanya kazi naye. So nikiangalia hapa Kenya kwetu, msanii Masauti, kama labda ni mipango ya Mungu, tukifanya kazi na yeye mi nitaridhika moyo wangu kabisa.
Sawa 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 guys, my fans, kama uko willing kusupport jamaa hapa hivi, please let me know through the comment section hapo hivyo. So kama uko willing kumsupport, maybe unataka kumsaidia atoe audio ama video, please let me know through the comment section hapo hivyo. Jaribu type tu hapo chini if you are willing to support, eh? And guys, the other message to you guys is that nimeanza a special edition Guza Kipaji Mtaani. So maybe kama wewe ni msanii kwa pale mtaani, wewe ni upcoming artist na ungetaka maybe nikupatie platform, I'm doing these interviews for free, yeah? So make sure that you contact me through my number in the bio.
Chukua namba yangu hapo hivyo, you can call me, you can chat me through WhatsApp. Maybe ungetaka kuambia nini mafans pale hivyo, ama kuna njia gani maybe mafans pale hivyo wanaweza kukufikia, labda namba yako. Unajua maybe kuna mafans, sometimes kuna mafans kuna wanamuziki hawapendi kuna kupatia namba yako, namba yao, no check. So sijui kama uko willing maybe kupata namba yako pale hivyo kwa hii platform, msee upata maybe anaweza contact easily ama ni aje bro?
Okay, fresh. Kuna mtu labda ako pale, labda kunifikia kupitia hii mitandao nyingine itakuwa challenge kidogo, kwa sababu pia na mimi nakuanga busy. So labda anaweza taka pia kunifikia, unaweza tu pata namba yangu. Mziki ndo tumeanza, mziki ndo tunazidi kubugi, tuone jinsi mazee itakuwa. So mazee, unaweza labda taka kunisupport pale through my number, vitu kama zile. So namba yangu ni 07900 71 895. 07 900 71 895. So mazee, ingia pale kwenye my YouTube channel tafadhali. Jambo la muhimu kabisa, try to subscribe. Kuna kale kakengele pale. Finya yako kakengele ndo any notification, kitu yote nikiekelea pale kwenye my YouTube channel unaipata. Kitu ile ingine naweza nikakusii, unapoangalia mziki, angalia mziki hadi mwisho. Usiangalie tu mziki tu ndo umeanza na ufikishe tu hapo. Angalia mziki tu hadi mwisho, kwa sababu natumai kwamba nimewapatia vitu ziko na ladha, vitu tamu. So angalia mziki hadi mwisho because chenye kitanisaidia na chenye kitanikuza ni hiyo watch time yako na subscription. So mazee, ni hayo tu tafadhali, ingia kwenye my YouTube channel tukuze mziki.